Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana Ijumaa ya wiki hii, rapper Nicki Minaj ameandika historia nyingine tena kwa kuachia kazi yake mpya ya kimuziki. Ni single ambayo inaitwa Red Room Da Sleeze, kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana na kwa historia ndani ya lisali moja tu kushika nafasi ya kwanza kwenye maduka yote ya kimuziki kwa nchini Marekani, na ni kazi ambayo pia reaction ya mashabiki upande wa mitandao ya kijamii imekuwa ni kubwa sana, wengi wakisema kuwa rapper Nicki Minaj amerudi kwenye ule uwezo wake wa kulitawala beat, flows, lakini pia ushairi ambao sasa kama sehemu ya promotion ya kazi yake hii mpya, rapper Nicki Minaj alirejesha kipindi chake cha Queens Radio na kuzungumzia mambo mbalimbali, lakini pia kikubwa ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni yeye kutangaza rasmi ya kuwa ana own record label, yani kuwa ni mmiliki rasmi wa lebo yake kimuziki, na tayari amekwisha kusaini wasanii wanne na mmoja anatokea Afrika, Ghana. Rapper Nicki Minaj amesema kuwa kwa sasa hayupo tayari kulitaja jina la record label yake, lakini wasanii ambao tayari wamekwisha kuwekwa wazi kuwa wako sign ni Skeng. Huyu ndiye msanii mpya ambao yupo sign kwa sasa, anatokea Jamaica. Wasanii wengine ambao tayari wako sign ni rapper kutokea Bronx anaitwa London Hill, kuna Rico Dana na Nana Fofi, huyu anatokea Ghana. So mpaka sasa record label hii tayari ya Nicki Minaj ina wasanii wanne na hajaweka wazi jina la lebo hii, lakini tayari anaweka rekodi nyingine ya kuwa msanii wa kwanza rapper wa kike ku own record label. Huu ni mwendelezo wa ule uwezo kwa yale ambao wanajifunza wasanii kutokea Young Money, kwani Lil Wayne alikuwa chini ya Cash Money akianzisha Young Money, akawa own wasanii kama Drake, Tyga pamoja na Nicki Minaj. Then Drake akaja na OVO, rapper Tyga akaja na lebo yake kimuziki inaitwa Last Kings Records, and now Nicki Minaj naye ana record lebo yake. Lichokuwa hizi record label zote za wasanii hao ambao wanatoka chini ya mikono ya Lil Wayne hazijawa na mafanikio makubwa sana kwa kuwatambulisha kiukubwa kiulimwengu wasanii ambao wapo chini ya lebo husika. Tusubiri kuona kwa Nicki Minaj. Hii hapa ni SnS Management.
Well, I have a record label now.
Whoa!
And because I believe so strongly in loyalty, and because I've spent my whole life giving to others that turn around and shit on me.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.